Mimi ni changes, na changes haziwezi kuja bila sisi wote kuungana. Kwa mimi leo nitaonekana mpuuzi, mjinga kwa sababu naipinga Yanga, lakini haya mambo, we Neema kama ni shahidi, hebu nipe historia ya sisi kufungwa 5 na Simba. Emmanuel Okwi anapiga hat-trick kama sikosei. Hebu nikumbushe tatizo kubwa haswa sisi la kufungwa goli 5 na Simba ni nini kwenye ligi ile? Ni nini sisi kilitusibu mpaka mwenyekiti wa kipindi kile Mchunga akapigwa mawe? Nataka tukumbushane hapo nyuma. Sasa ukikumbuka hilo ujue ndo hili tulokuwa nalo mwaka huu, na tulikuwa na hali hizi hizi mpasuko, watu wa upande huu wanamkubali huyu, watu wa upande huu wanamkubali huyu. Tulivyokuja kuunganishwa sisi na kupigwa 5 na Simba, ndo watu wote tukawa kitu kimoja, tukawa wote na maoni ya upande mmoja kwamba kweli mwenyekiti pamoja na uongozi uliokuwepo pale Yanga pamoja na mkocha vilikuwa haviendani na falsafa za mpira wa Bongo, wote wakatimuliwa, ndipo timu akapewa manji, maisha mengine akaendelea. Sasa nataka niwaambie upuuzi ambao unaendelea pale Yanga siwezi kuusupport, maana najua yafuatayo yanafurahisha. Kwa hiyo mimi nataka kwanza tukumbushane kile kilichotokea. Kama mkikikataa kile ambacho kilitokea basi, ila mimi hakuna wa kunishawishi katika maisha yangu mpaka Yanga ibadilishe mfumo wote wa uendeshwaji pale klabuni na mwalimu aliyopo aondoke na watu wake. Yani Yanga iundwe upya kama tulivyotarajia Yanga kutengenezwa upya na ikashindikana. Pesa zile ziliko kwenda zitafutwe zirudi, na ndio maana watu wanafungwa mpaka leo. Watu wa TFF wako polisi, watu wa Simba wako polisi. Yani sina imani na uongozi uliopo, sina imani na mwalimu, ni miongoni mwa watu ambao ni wapigaji wa pesa. Ndio maana wanatuletea watu wa kuja kuwatengeneza afu baadaye wawauze, si watu waliokuja kufiti kwenye kikosi cha Yanga moja kwa moja. Wewe Juma Balinya anaulizwa kwa nini ukicheza mpira, anakwambia mimi kila nikiona mechi inakaribia miguu inauma. Yule sijui Kalengo yule alotoka Zambia, kakake anacheza Zesco, naye anasema sijui nikiingia kwenye uwanja sijui naona bahari. Ndio majibu anaojibu. Vitu gani vya kutuongea vya kijingajinga hivi? Neema, sikiliza. Sisi tumetolewa na Zesco. Zesco alikuwa na mchezaji wa bilioni, eh? Si hatuzungumzii Pyramid, ndio maana mimi nilivyoambiwa Pyramid nikakwambia bora hata Al Ahly. Pyramid ni watu ambao wamedhaminiwa na wale mabosi ambao walikuwa wamedhamini Al Ahly mwanzo. Ndio maana Al Ahly ilikuja kuyumba. Mimi Pyramid naijua. Yaani sio leo, Pyramid naijua historia yake. Na hata mwaka jana wakati Simba anacheza na Al Ahly, Pyramid ndio alikuwa anaongoza ligi. Na wajua vizuri. Neema, narudia tena. Sisi hatuna hata level za kukaa na wachezaji tuliokuwa nao kutokana na pesa tuliokuwa nayo. Umeona? Pesa tuliokuwa nayo sisi ni kubwa. Kwa mimi simaanishi eti pesa hiyo ndio itusaidie tupe kiburi cha kucheza na Pyramid. Alafu kingine nataka nikwambie, kuwa na pesa nyingi sio kuupiga mpira. Kwani wale Jesoura ambao walicheza na Simba na wakapigwa 3 hapa uwanja wa Taifa, wale bajeti yao ilikuwa bilioni ngapi? Walikuwa na bajeti ya hela nyingi sana na wakafungwa pada na Simba. Kwa mpira sio pesa, lakini kuna wale watu ambao tunaamini kabisa kwamba ukiwa nao kutokana na hela uliokuwepo nayo ina maana ni watu wazuri. Kwa hiyo ilikuwa haina maana ya kutumia pesa nyingi kwenda kumchukua Kalengo, haikuwa ina maana kutumia pesa nyingi kwenda kumchukua Molinga, wakati kuna watu kama wachezaji wengi kutoka Mtibwa wamejaa. Kwa nini tuchukue wachezaji kutoka Mtibwa? Tunakuchukua wachezaji wa ajabu ajabu. Kwa hiyo sikiliza, tumetolewa na Zesco, bajeti yao haifiki hata bilioni 4. Simba haifiki bilioni 4, UD Songo haifiki bilioni, Gor Mahia hazifiki bilioni 4. Yanga yenyewe haina bilioni 4. Hizi pesa zimekwenda wapi? Kama kocha hahusiki, mbona kocha sasa hivi amekuwa wa baridi? Kocha huyu ambaye alikuwa akisajiliwa Magalasa anapiga kelele, mbona safari hii kocha haongei chochote? Kanyamaza kimya, kanyamaza tuli, tena anakubaliana na matokeo. Acheni bana masiara, hatufananishi pesa zao. Pyramid hakuna ambaye anazo. Pyramid ni klabu ina mabosi wakubwa sasa hivi. Kauli yangu ni kauli ya mwenyekiti. Hapo Yanga kuna upuuzi mwingi sana unaendelea. Yaani kauli nikisikia mpaka nacheka. Nataka kukwambia kitu kimoja. Bado tukubaliane na hali halisi ya kwamba tupeane changamoto. Sisi wote ni Yanga. Kwa hiyo kama kuna mazingira tofauti, fresh to in God we trust, but kila mmoja ana uhuru wa kuizungumzia timu yake. Sisi Yanga tunaipenda sana. Kwa hiyo kila mtu ana uhuru wa kufanya maamuzi yake kwa kipindi hichi ambacho ni kigumu. Na ugumu wa Yanga mimi nimeuacha mwaka huu kwa sababu ni uzembe. Ugumu wa mwaka jana ulikuwa unaletwa Yanga tukidai kwamba hatuna pesa. At this time we have money. We have a lot of money. What's the problem? Hatuna tatizo lolote la kufanya sasa hivi tuone kwamba kuna ugumu. Ugumu tunautaka kwa akili mbovu, lakini si kwa sababu ya pesa tena. Mwaka jana nilikuwa niko pamoja na Yanga kwa mazingira yoyote, wala si kusemea ubaya, lakini mwaka huu siko kabisa na upuuzi unaoendelea pale Jangwani, kwa sababu haiwezekani from nowhere kuna mtu kakurupuka juzi juzi hapa akaenda akajaza kifusi pale. Watu wa serikali wenyewe wameshindwa kudhibiti ile hali ya pale ya mwendokasi. Maji yanajaa mpaka ofisini. Wewe na akili zako ndio kujaza kifusi pale Kaunda, uwanja wa Jangwani, wewe unasema Yanga wafanye mazoezi hapa. Angalia sasa mvua ya jana tuna leo kilichofanyika pale Jangwani. Ule ndio upuuzi wa kwanza. Upuuzi wa pili, pesa zimesajilia wachezaji wajinga. Unamvumilia vipi Fala ambaye amepewa hela mezira tu? Hivi kuna maana gani mimi kumshangilia Kalengo au Molinga ambaye najua kabisa ni Fala tu amekuja kutuibia? Mimi bana, huwezi kunishawishi, huwezi kunishauri nikavumilia uvumilivu ambao hauna tija. Uvumilivu wa mwaka jana ndio uliokuwa uvumilivu wa tija, kwamba timu haina mwenyekiti, timu haina pesa. At this time a lot of money.
We have. What is the problem we go? Kwa hiyo siwezi kukubaliana na swala la nyinyi ambalo mnakubaliana na mimi. Nasema upuuzi ulioendelea pale Yanga ule mimi sihusiani nao, kwa sababu tunakubaliana nao waziwazi kwamba ule upuuzi tuendelee kuvumilia. Yule kaenda kutumia mbinu ya kutaka kutudanganya sisi wana Yanga kwamba anataka kutengenezea uwanja sijui ni nini. Zile ni mbinu tu, tumuelewe watu, tumkubali, ili akipiga pesa tuone pesa zimefanya kitu fulani. Uwanja ule uko wapi leo? Ni bwawa lile la kuogelea vyura, ndio maana tunaitwa Vyura FC. Ni sawa tu, sawia, hata akili zetu za vyura. Umeona bana, tunaachana na hilo. Mtu anataka kusajili wachezaji gani wale? We have money. Unakushongo kujua kumchukua mchezaji ambaye atatusaidia sisi. Kuna wachezaji ambao wako hapa hapa ndani kwenye ligi ambao wanaweza kufanya vitu vizuri. Unakuchukua wachezaji ambao wamekuja kucheza sebene hapa da, alafu unasema tuvumilie, tuisupport timu. Unaisupport timu ya kipumbavu. Mimi kuna watu naweza nikawasupport kama Mrisho Ngassa, kuna watu naweza nikawasupport kama Matita Mnata, Mapinduzi Balama, lakini sio kina Molinga, kina Bigirimana, watu ambao hawana maana kabisa. Wewe una support upuuzi Zahera. Kwa hiyo mimi muda wa kusema kwamba sasa hivi nishangilie sina, kwa sababu kwanza uvumilivu huo sina wa kijinga, unavumilia ujinga, mimi sina, kwa sababu masuala hayo. Na maana mimi sasa hivi wakati wa kuiponda Yanga, mimi Yanga hata ipigwe saba siumii kwa kweli. Mimi siwezi, yani sina hata kuumia, ila nacheka kwa sababu najua kwamba ni upuuzi unaendelea pale Yanga.